Nishukuru kwa hilo, lakini kama alivyozungumza Sheikh wakati hapa, nimestarehe alhamdulillah, mbali ya kutimiza wajibu, lakini wajibu ule nimeutimiza nikiwa niseme kwamba nakupata na cha ziada kutokana na imamu wetu alivyotusalisha. Ulitamani asimalize, unasema kwa nini ukachagua surati Ijumaa, pengine ingechagua sura kubwa zaidi, tukapata kusikia katika fadhila za Mwenyezi Mungu, neema alizowapa baadhi ya waja wake, nao ni sauti nzuri ya kuisoma Qurani yake tukufu. Mimi nawashukuru sana kwa hayo. La tatu niseme, na hili huwa napenda kukumbusha mahala mwingi kwamba leo ni Ijumaa, na katika siku hii ya Ijumaa jambo moja kubwa Mwenyezi Mungu alilotufadhilishia ni hizi hutuba mbili. Hizi hutuba mbili ni katika fardhi ambazo zinaambatana na siku ya leo na zina sharti zake ngumu. Maana unaambiwa imamu akishakupanda hapa kwenye mimbar, ukisema lolote hata dogo, wewe huna Ijumaa, au sivyo mashekhe? Kwa nini ikawekewa sharti hilo? Kwamba hii inatakiwa hutuba hizi tuzisikilize, tuzifahamu, tuzizingatie, na iwe ni msaada wetu, ni dawa yetu ya wiki nzima. Mimi huwa nawaambia watu kama Mwenyezi Mungu kama katupa dawa basi katupa vidonge vitano kila siku, ndio sala yenyewe. Lakini kisha katuwekea na sindano moja kila wiki itufae wiki nzima, ndio hii sala ya Ijumaa na hutuba zake. Kwa nini katuwekea hayo? Katuwekea hayo kwa sababu ya mtihani mkubwa aliotupa, na kwa sababu hiyo ndio maana nasema nachelea kutoa hutuba nyingine, maana hakuna hutuba ya tatu katika Ijumaa. Sijui mashekhe mnasemaje, lakini nachelea nikitoa hutuba nyingine wanaweza watu wakasahau yaliyoelezwa katika hizi hutuba mbili ambayo ni ya faradhi na kwa hakika ni maneno mazito sana, ni katika dawa tuliofaradhishiwa. Lakini ndio maana nataka nizungumze kuhusiana na hizi hutuba ambazo zimetolewa hapa. Mwenyezi Mungu katuwekea utaratibu huu kwa sababu katupa mtihani wa nafsi. Maafa yetu ni nafsi, mafanikio yetu yako katika nafsi. Ukiweza kuilea nafsi ukainyoosha, utakuwa umefanikiwa. Na ndio maana nasema hiyo kwamba katupa kila aina ya msaada katika kuilea nafsi. Pengine inawezekana tatizo liko kwetu sisi wenyewe. Kwa mfano, tunasali sala tano, tunakuja Ijumaa tunasali, tunasikia na hizi hutuba. Swala la kujiuliza ni kwamba je, tujifanyie tathmini, zinatusaidia? Zinatubadilisha? Tunafanana na huo Uislamu? Tunafanana na yale ambayo tunatakiwa tuwe nayo? Sasa jibu utakuwa nalo wewe mwenyewe mtu, maana mwisho wa siku tumeambiwa hapa wakati tuna sali kwamba mwisho wa siku kila mtu atabeba mzigo wake, habebi mmoja mzigo wa mwingine. Kwa hivyo mwisho wa siku ni wewe mwenyewe unaweza ukajitathmini kwamba je, itatusaidia? Na katika hili Mwenyezi Mungu katuwekea wazi, katuwekea hukumu mbili tu, kwamba katika nafsi Atakaye inyoosha nafsi yake basi amefanikiwa, au sivyo? Na atakayekuwa hakuinyoosha atakuwa huyo hayumo katika waliofanikiwa. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dasa. Ndio hukumu za mwisho Mwenyezi Mungu nyepesi, kaziweka katika lugha nyepesi, kaiweka katika misingi ambayo kila mtu utaifahamu kwamba ukiinyoosha, maana kaiumba akaiongoza, lakini mwisho wa siku anasema atakayeinyoosha huyo kwa hakika ndiyo atakuwa amefanikiwa, na atakayekwenda kuipeleka ambako siko Mwenyezi Mungu anakotaka tuipeleke, basi huyo kwa hakika atapata hatokuwemo katika waliofanikiwa. Na si mazito ya kuinyoosha nafsi, lakini inaonesha kwamba wengi wanaweza wakashindwa katika hilo, au wengi tunashindwa katika hilo. Na bahati mbaya sasa kwamba siku itakapokuja hesabu utakuja kuona kwamba ulioshindwa kumbe wala hayakuwa mazito. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaita jina moja la siku ya Kiyama, jina moja la hukumu, siku ya hukumu ameita kwamba ni yaumu taghabun. Siku ya Kiyama ni siku ya watu watakaokwenda kujilaumu, sio kujilaumu kwamba mimi kwa nini siku, kujilaumu kwamba haya mbona yalikuwa yanawezekana, nilishindwaje mimi, nilishindwaje kuyafanya haya? Ni kwa sababu ni mambo mepesi, lakini ambayo mara nyingi tunayapuuza au hatuyazingatii. Na kwa nini tunakutana na mtihani huu? Tunakutana na mtihani huu kwa sababu nafsi ni kama mti, unataka kulelewa. Mara nyingi tunasahau malezi na makuzi ya watoto wetu katika misingi ambayo itakuja kuwafanyia wepesi watakapokuwa wakubwa katika kuisimamia nafsi. Watoto wetu wanapotea kwa vitu vidogo, au anakuja kujikuta mtu ukubwani ndio unataka sasa, unakuja kutaka kulipindisha lori wakati lishakata moto, ni shida. Ulisimamie, uliendesha wakati lina moto wake, na moto ni wakati ule akiwa bado mdogo. Laiti kama tutajipinda katika malezi ya watoto, laiti kama tutaona umuhimu wa kuwanyoosha watoto na makuzi yao yakawa katika misingi ya imani, wanapokuwa wakubwa au tunapokuwa wakubwa, basi shida inakuwa ni ndogo sana. Leo ukiona kwamba mtu anapata shida ni kwa sababu malezi yetu yalikuwa hayakufata, hatukuhimizwa, hatukuhimizana katika kunyooka, kunyoosha katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuipite. Hatukunyooka katika yale ambayo pengine yangetufanyia wepesi tutakapokuwa wakubwa. Ndio maana tunafika pahala una Muislamu anasali sala tano, anakuja Ijumaa kama na alhamdulillah, pengine anapata daraja ya kwanza au saa ya awali ya Ijumaa, lakini msubiri akitoka humu ndani, unajiuliza ndio yule. Tunao sisi kule Zanzibar wengi sana, unajiuliza ndio huyu anayekwenda akafanya haya, maana makubwa makubwa ambayo mengine hawezi kufanywa na mtu hata anayekijua kibla, sikwambia anayejua msikiti, lakini tunayafanya sisi Waislamu. Yote ni kuonesha kwamba haya, hizi vidonge tunavyopewa, hii sindano kama hizi, pengine tunaziacha hapa hapa msikitini. Tu akitoka nje ukimuuliza leo kulizungumzwa nini katika hutuba za ya Ijumaa, Anakwambia ndio hayo haya ya tulihimizwa. Tulihimizwa nini? Hayamo kichwani, hayamo katika mazingatio. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, nasema sitaki nitoe hutuba isipokuwa niseme katika yaliyozungumzwa katika hutuba kwamba niwaombe, niwasihi sana, sote tujitahidi katika malezi ya watoto wetu, lakini na katika malezi pia ya nafsi zetu. Hata sisi tuliokuwa wakubwa tunajisahau mara nyingi, na ndio maana inakuwa kama hizi sala za Ijumaa zinakuwa hazitusaidii sana, kwa sababu ya kukosa mazingatio na kukosa kupata tija ya hili ambalo limeelezwa. Nimalizie kwa kusema kwamba kwanza, Sheikh, wakati umenipa mwaliko, nikwambie kwamba nimeukubali. Tatizo langu sina hakika tu kwamba nitakuwepo wakati huo kuja kutimiza, lakini tashukuru sana, tamshukuru Mwenyezi Mungu kama atanijalia, ataniwafikisha na mimi kuja kujumuika na nyinyi katika jambo hilo adhimu, jambo hilo muhimu ambalo linatuimarisha katika, ndio nasema katika malezi hayo ya nafsi Mwenyezi Mungu aliotupa kama mtihani. Kwa hiyo nikwambie katika hilo, lakini katika hayo mengine ulizungumza hapa mengi ya kheri, mengi ya msaada mnayoyafanya, na hakika hayo ni mambo ambayo tunatakiwa tuyakimbilie. Kwa hivyo na mimi niseme, na mimi nitakuwa mwanachama mwenzenu katika hayo kwa kadri kile kinachowezekana. Inawezekana sio leo, maana leo nilikuja na kanzu na koti tu na kofia, sikusahau. Hayo mengine, lakini tutaungana inshallah, tuko pamoja. Na mimi mnichukulie kwamba na mimi ni katika ahli masjid hii ya Takwa Bungoni, kwa sababu mbali ya mimi mwenyewe, lakini na dhima na dhamana ya yale yote yaliyokuwemo katika mkoba Maalim, basi moja moja ni ya niweze kuyatimiza. Watu wananambia viatu vya Maalim vinakufaa, mimi nasema bado vinanipwaya, lakini angalau naviburura nikipita hiyo hiyo njia aliyopita yeye. Hilo ndio lilokuwa na hakika kwamba pamoja na kwamba naburura viatu vyake, lakini nilokuwa na hakika ni kwamba napita katika njia ambayo yeye aliipita na dhamira yake ya kufanya maisha ya watu yawe mazuri. Baada ya kusema hayo, naomba kwa dhati niwashukuru tena kwa kunipatia pia fursa hii kwa yote fanya pamoja na mapokezi, na nitangulize shukurani kwa zawadi ambayo najua humu haumwezi kutoka zawadi ya najua itakuwa nzuri. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa hiyo, asante sana.
Kazingatia color code yako na watu wa habari nao wachukue picha. Hii ndio zawadi yetu khatib. Allah. Lakini na hii utampelekea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar huku tukizingatia. Na Sheikh wakati mtaalamu wa kuzingatia color code. Kaangalia pia na color code ya kijani naona imo. Kwa hiyo utamkabidhi inshallah. Baada.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك. Mwenyezi Mungu Mola mbingu na ardhi na vilivyopo baina yake. Ya Allah, mengi tumefanya usiku na mchana, hakuna kinachofichikamana katika elimu yako. Tuliyofanya usiku unayajua, tuliyofanya mchana unayajua, tuliyofanya kwa siri unayajua, tuliyofanya kwa dhahiri unajua. Tunakuomba ya Allah kwa fadhila zako tusamehe sote madhambi yetu, na pia wasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Mema waliyofanya Mwenyezi Mungu wazidishie, makosa waliyofanya Mwenyezi Mungu wasamehe. Ya Allah, tunakuomba mema hapa duniani. Ya Allah, tunakuomba mema kesho akhera. Ya Allah, tunakuomba tulinde na adhabu ya moto wa Jahannam. Ya Allah, tunakuomba ifanye nchi yetu kwa nchi ya amani. Ya Allah, tunakuomba mpe nguvu na kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa serikali.
Na pia huyu tulioswali naye hapa makamu wa kwanza rais Mheshimiwa OTHMAN MASOUD OTHMAN, ya Allah mzidishie afya, ya Allah mpe siha njema, ya Allah msilimishie mambo yake, ya Allah mfanyie pesi shughuli zake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil